Na kuna wengine hamtoagi mafungu ya kumi kwa sababu shetani anajua hawa watu wakitoa fungu la kumi watachomoa kiuchumi. Kwa hiyo shetani ameshaweka lock up, hamna kutoa fungu la kumi, anajua. Kwa hiyo ukiipata hiyo anakwambia chomoa kwanza 100,000, hii ni kubwa, chomoa 10,000 hapa, 50,000 toa hii hapa kidogo. Amekuweka lock up, anajua siri yake. Jamani, amina. Jamani, Mungu atusaidie sana. Mungu atuponye sana. Mungu akusaidie sana. Sasa watu wengi wako lock up, na Yesu ametangaza huo mwaka kwamba lazima ufunguliwe, lazima kuachwa huru. Jamani, amina. Unasumbuka na mizimu ya ukoo inakusumbua, imekuweka lock up. Amina sana. Uko gerezani. Jamani, amina sana. Ile amri ilipokuwa ikitolewa, hata kama ulikuwa na kura zito namna gani, mwaka ukishafika, aliamuru Mungu mwenyewe, inapigwa baragumu nchi nzima ya kwamba kuachwa mahuru watu wote, magereza yote yakae huru. Na Yesu alipokuja akautangaza ule mwaka wote, akaweka huru. Ndoa zilizokuwa zimevunjika zikarejea tena. Akakutana na mgerasi amewekwa lock up, akamtoa pale. Jamani, amina sana. Akawa na akili timamu. Jamani, amina sana. Jamani, amina. Nisikilize, Mungu anataka kukuweka anataka kutoa lock up leo. Bwana akutoe lock up katika huu mwaka wa Bwana, katika huu msimu wa marejesho. Nisikilize.